Asante na karibu katika makala yetu ya mkulima. Hii ni awamu ya pili. Sasa wakati ujuzi na teknolojia zinapopatana inakuwa ni faida kwa mkulima, kwa sababu unatumia nafasi kidogo, lakini mazao yanakuwa ni tele. Sasa wiki hii tunakutana na mkulima hapa Gatundu ambaye anafanya ukulima wake kutumia mfumo wa story garden. Hebu tumtembelee tujue anafanyaje hivi.
Tangu jadi hadi sasa watu wameongezeka kwa wingi, hivyo kufanya mashamba kuwa madogo yasiweze kutosheleza mahitaji ya kila familia. Iwe ni mjini ama vijijini, kilimo bado ni chenye faida, si kwa kupata vyakula safi bali pia kwa mauzo. Ili wapande mimea mingi kwa sehemu ndogo, Bi Margaret walianzisha mtindo huu wa upanzi.
Sisi hapa tunafanyanga kazi ya ukulima, inaitwa multi story garden, na ni ukulima wa ghorofa. Tunapanda kama ghorofa.
Iwapo unadhani haya ni magurudumu kuukuu ya magari, basi sivyo. Malighafi hii huletwa ikiwa bunda kubwa kisha hukatwa kwa kutumia mashine hii.
Tunaletewa marons, tuna vijana wa kukatakata, tuko na mashini, alafu kuna pahali zinapelekwa hapa chini tu huku kwetu tu, wanaweka bolt, wanakatakata, wanaweka bolt, sasa inakuwa shamba.
Halafu husafishwa ili kutoa kemikali yoyote ambayo ilikuja nayo, na baada ya kukauka hupelekwa shambani ama eneo unalonuia kupanda mimea yako.
Tunaweka mchanga hizi magarden, tukiweka mchanga sasa tunaanza kupanda. Inaenda kama 120 seedlings sukuma, tunapanda hata strawberry zinaenda kitu 50 juu zinakuwa na runners, spinach zinaenda 120, mimea yote tunapanda. Na tuko na garden zingine kubwa tunaziita za 6, tunapandanga hizi cabbages, tunapanda carrots, tunapanda hizi vitunguu za ngwashe.
Mbinu hii ya kilimo ni rahisi na yenye faida tele kwa mkulima, kwani sehemu kidogo utapanda mimea mingi na kutumia maji kidogo. Lakini usitegemee tu mvua kwa mazao ya kila wakati.
Sisi tunatumianga kumwagilia maji, hata ukiona kuna hizi nini, hizi za kumwagilia maji. Sasa hata kukiwa na jua gani, mimea yetu inakuanga mzuri kabisa.
Iwe unataka kuwa mkulima ama mfugaji, kwanza fanya utafiti ni kipi kinachokosekana eneo lako na ni kipi kinachopendwa na watu zaidi, si wa eneo lako tu, bali pia masokoni. Ndivyo na Margaret alivyofanya ili kujua atakuza nini shambani mwake.
Tulianza hii kilimo juu tunajua kila siku watu wanakula, na tulianza 2013 mpaka sasa, na tumepata faida kubwa. Watoto wetu wamemaliza shule, wengine wamemaliza college, na ni hapa tu ukulima. Na napata kama sukari, siombangi, bwana yangu mi hutoa hapa. Sukari, unga, tunatoanga hapa. Na tuko na wafanyikazi hapa na ndio inawalipa.
Mtindo huu kwa shamba kiasi cha ekari moja utazikweza kama 500 hivi, nawe waweza panda aina yoyote ile ya mboga.
Alafu moja tunalipisha 1500. Tuna vijana wakuja huko kuwekea watu, wanaacha wamekuwekea, we ni kutafuta mchanga, seedlings na mbolea. Kama ukitaka hiyo yote ufanyiwe, watakufanyia, ni hesabu tu watakuhesabia. Alafu moja tunaweka na 1500. Kununua hapa, ni si tunajitengenezea. Alafu hao wa vijana unawalipa 500, inakuja 2000. Sasa waache wamekupandia ukiwa na seedlings na mbolea na mchanga. Sasa we ni kumwagilia maji tu.
Mbolea wanayopenda kutumia ni hii ya kinyesi cha mbuzi, kwani mbali ya kuwa na madini mengi, pia hukaa miezi mingi shambani. Pia wao huchanganya na mbolea ya nzi chuma, nayo matokeo ya wazi kati ya mimea inayoongezwa mbolea ya nzi chuma na ile haina.
Kilimo tunapata mboga hatununuangi sisi, matunda hatununui, na pesa ukitaka Kila siku lazima upate pesa yenye unahitaji lazima utapata. Hiyo ni guarantee.
Bega kwa bega tutasonga mbele kwa pamoja na kuimarisha uchumi wetu na kupinga janga la njaa na utapiamlo. Ndio maana Margaret ana mwito huu kwa akina mama wenzake.
Naweza wa advise juu kama sasa kuna ma estate zimejengwa hapa, wanakujanga kuchukua mboga hapa, wamama wa soko wanakujanga kuchukua mboga hapa, wenye wanapika makeki wanakujanga kuchukua strawberry hapa, wamama weko na watoto wanakujanga kuchukua strawberry hapa. Sa ninge advise wamama, tulime na hutakosa pesa yako ukilima, juu chakula inakuliwa kila siku. Si kama nguo utasema ati nguo nitanunua nikipata pesa mwisho wa mwezi. Chakula ni lazima kila siku, watu hukula lunch, jioni, hivyo.
Hakuna ajira iliyo na mafanikio na furaha licha ya changamoto hapa na pale kama kilimo, kwani hata wewe mwenyewe utapata cha kutia tumboni kila siku. Jameni, tulime. Hayo si maneno yangu bali ni ya Bi Margaret.
Nimefurahishwa na jinsi ambavyo unaweza ukapanda mimea yoyote katika mfumo huu wa Story Garden. Lakini cha muhimu zaidi, maji ambayo yanatumika hapa ni machache mno. Hebu liwaza hilo. Je, ulijua kuwa mfumo wa drip irrigation unatumia maji machache mno? Sasa unajua.
Ni hayo tu tuliyokuandalia kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kutumia teknolojia shambani ili uweze kupanda mimea yako mingi kwenye kisehemu chako kidogo tu cha ardhi.
Natumai mtazamaji umejifunza mengi katika makala ya wiki hii. Tukutane wiki ijayo papa hapa.
Na iwapo una swali au ungependa tuweze kuzuru shamba lako, wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii Mkulima KBC Channel 1.
Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami Winnie Mandi, kwaheri.
Kwa heri.